Mtazamaji wa Gold TV live kutokea Masumbwe, tuko hapa leo, si ndio? Na kubwa ni kuzungumza na wadau mbalimbali. Safari yetu ni show kubwa ya MC Kinata pamoja na Haita Passion, Naipa TZ, hali kadhalika pia na wasanii wengine kibao. Shughuli ni kubwa. Gold FM 88.7 tuko hapa Masumbwe na Gold TV pia iko hapa. Nyuma ya kamera ni Juma Diwana Official JD Master kabisa. Mimi ni Philip Ochimi, fundi kama kawa kama dawa. Sasa safari hii ya show siku ya Ijumaa haiendi hivi hivi. Tunakuletea pia package ya vitu vingi ambavyo vinatokea Masumbwe, wilaya ya Mbogwe. Ninaye miongoni mwa watu ambao ni wakongwe kwenye masuala ya michezo kutoka wilaya ya Mbogwe. Kwanza ndugu yangu nakufahamu Sospeter Paul mwana wa Magesa. Nataka kwanza tuifahamu kwa nini Masumbwe, tuanzie hapo. Kwa nini panaitwa Masumbwe? Wewe uanze kwanza utuambie.
Masumbwe ni sasa kama ambavyo ungeniuliza kwa nini unakaa Kahama.
Ndio.
Ni jina ambalo linatambulisha eneo hili ambalo umefika leo kwa ajili ya kufanya tathmini au kufanya uchunguzi wa kipi kinachoendelea katika mustakabali wa maendeleo ya michezo katika wilaya ya Mbogwe.
Okay. Kwa nini paliitwa Masumbwe? Au hakuna asili kwamba kwa nini paliitwa Masumbwe?
Kwa kweli mimi nimehamia.
Okay.
Kwa hiyo sijafuatilia kujua kwa nini iwe Masumbwe.
Okay.
Lakini nilivyojua kwamba Masumbwe ni sehemu ambayo ukitoka Masumbwe unakwenda Ushirombo, ukitoka Ushirombo, ukitoka Masumbwe unaingia Kahama.
Naam.
Kwa hiyo nimechukulia hilo kwamba ni mji mdogo wa Masumbwe ambao uko ndani ya jimbo la wilaya ya Mbogwe na jimbo la Mbogwe.
Sawa, maendeleo ya michezo yakoje? Hali inakwendaje? Mlikuwa na timu ya Masumbwe Warriors ilikuja vizuri sana, kulikuwa na timu ya Gogogo walifanya vizuri sana. Tuambie maendeleo yakoje na mwamko wa timu, uimara wa timu umefikia katika hatua gani?
Mimi ninachotaka kusema kwenye masuala ya michezo hususan mpira wa miguu, hata ukiniamsha usiku wa manane nitakwambia. Lakini niseme tu kwamba tatizo kubwa vilabu vyetu kwa nini haviendelei ni kwamba vimekuwa na viongozi wale wanaoteuliwa. Unakuta mtu ni mchezaji basi anakuwa kiongozi kwenye timu. Hili ndio linalodhoofisha mustakabali wa maendeleo ya soka ndani ya jimbo la Mbogwe. Vilabu vingi havijasajiliwa. Tunavyo vilabu vichache, japo mimi sio msemaji wa klabu, lakini vilivyo vingi havijasajiliwa na ndio vinaleta kelele, hawataki kuingia kwenye utaratibu wa kimichezo. Ningekuwa msemaji wa chama cha mpira labda ningeweza kueleza ni vilabu vingapi vimesajiliwa, lakini kwa kuwa mimi ni mdau, ninajua ni vilabu vichache zaidi ya 10 na kitu ndio vimesajiliwa. Vingine vyote vinashiriki mashindano ya sasa tunaita yasiyofuata kanuni. Hata kama kuna kanuni lakini hawatekelezi, hususan mashindano ya ndondo. Wengi, vilabu vingi vimejikita huko. Nishukuru kwa uwepo wangu hapa na mahusiano mazuri ambayo niko nayo hapa wilayani. Japo mimi kwenye mkoa ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya mkoa. Mwaka huu niliweza kuteuliwa na uongozi wa chama cha mpira kuipeleka timu ya Gogogo Bukoba. Na uwepo wangu niseme ndio ulipelekea timu ile ya Gogogo kupata ushindi kule Kaitaba, na tulivyorudi na taarifa niliyoitoa niliona kabisa kwamba timu ile ina mapungufu. Nilivyofikisha taarifa ile kwenye chama, tulifanya jitihada za kuhakikisha kwamba timu hii tunaiongezea nguvu ili iweze kwenda kupambana vizuri kule Songea. Hali iliyojitokeza, baadhi ya viongozi walidhani kwamba uwepo wangu mimi kwenye nafasi ile pamoja na chama ambacho kilikuwa kinaibeba, basi timu ile tutaka kuifanya kuwa kama timu ya wanamasumbwe. Lakini lengo na madhumuni yalikuwa ni kwamba tuitangaze Mbogwe yetu, tuitangaze Geita yetu kupitia timu ya Gogogo. Walivyoacha kusikia ushauri wetu, tulikaa pembeni, na matokeo yake nadhani umma wote ulisikitika, kwa nini hii timu ilifanya vizuri Bukoba, kwa nini imekwenda kuboronga kule Songea? Ni kwa sababu walikataa ushauri tulikuwa tumewapa.
Okay.
Na nikachukulia ule usemi, mtoto akilia wembe mwachie, na ndicho kilichowatokea.
Sasa nini ambacho nakiona kifanyike ili kutengeneza mustakabali wa maendeleo ya soka ndani ya wilaya ya Mbogwe? Baada ya kuyaona hayo, chama kiko imara, wadau wako tayari kusupport team, na je, mbunge naye yuko tayari kusupport? Kwa sababu tunategemea sana watu wa siasa kusupport michezo.
Mbunge mpaka sasa hivi ni mtu wa michezo. Mwaka jana katika mashindano yake ya Maganga Cup alibadilisha ikawa Jimbo Cup iliyoshirikisha vilabu zaidi ya 60 na kitu kutoka kila kijiji.
Kila kitongoji, na hatimaye akapatikana bingwa wa Jimbo Cup. Kwa maana hiyo mwaka huu ameshaniambia mwezi wa 7 atakapotoka bungeni atakuwa na ligi kubwa sana, japo sijajua kama atashirikisha timu za kutoka maeneo. Alisema anataka ligi iwe kubwa kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu kwamba tukipata wadau wengine kama mheshimiwa mbunge, hii timu yetu ya Masumbwe Warriors iliyovuma na kubeba ubingwa wa mkoa na kwenda kushiriki mashindano ya kanda kule Mpanda, nina hakika tutapata timu iliyo imara na timu bora. Wadau hapa wasiache tu kwamba Masumbwe Warriors ni timu ya mheshimiwa Maganga, la hasha, bali waungane tu na kitu kimoja. Senta kama hii haitakiwi kutokuwa na timu imara. Senta kama hii, juzi Azam wamepita hapa, bahati nzuri katika ile kutafuta mahusiano nikabeba kiongozi mmoja wa Azam, wakaenda kuangalia ule uwanja wa mheshimiwa, walifurahia, wakasema kabisa kwamba kuna nia sasa, au wafanye juu chini, watakapoanza pre-season angalau waje waweke kambi yao hapa ili wafanye mazoezi na kuangalia hata vipaji vya vijana wetu.
Okay. Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyo ni mdau wa soka kutokea wilaya ya Mbogwe hapa Masumbwe. Amezungumza mengi kwamba vilabu vingi havina viongozi wanaostahili kwenye timu na ndio maana maendeleo imekuwa changamoto kwenda. Tukutane siku ya Ijumaa tarehe 3, ukumbi wa Mang'ombe Masumbwe. MC Kinata anakiwasha. Nyuma ya kamera Juma Diwani Official, mimi ni Philip Ochimi, hii ni Gold TV. Usiache kusubscribe ili wewe unapata matukio yote ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, michezo na matukio mbalimbali yanayotokea papo kwa papo. Chao.